Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na hukumu ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF mara baada ya kumfungia mchezaji Bernard Morrison michezo mitatu na faini ya milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga tumboni Lusajo Mwaikenda katika mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Mkapa, Yanga dhidi ya Azam Football Club, na mchezo huo kumalizika kwa sare ya 2-2, lakini Morrison alionyesha utomvu wa nidhamu mara baada ya kumkanyaga Lusajo Mwaikenda, mchezo ukiwa umesimama, yani nje ya uwanja. Sasa mara baada ya Morrison kufanya hivyo kupitia TFF akaweza kukaa na kumtoza faini ya milioni 1 na kumfungia michezo mitatu, na michezo hiyo atakayoikosa huenda akaukosa na mchezo wa tarehe 23 kati ya Simba na Yanga Sports Club mwezi wa 10. Sasa kwa upande mwingine, kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe, kwa upande wake ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala la mchezaji Bernard Morrison kufungiwa, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane kuna rafu mbaya alimchezea Salumu Abubakar Sure Boy, naye akaweza kuachwa hakufungiwa. Sasa kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe ameweza kuweka wazi kuhusiana na hukumu hii, kwa nini Inonga hakufungiwa, kwa nini mchezaji Bernard Morrison kafungiwa michezo mitatu. Msikilize hapa Edo Kumwembe, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako nini maoni, mtazamo wako kuhusiana na hukumu ambayo amepewa Morrison? Sasa msikilize hapa Edo Kumwembe.
Mashabiki wanataka kujua kwa nini Morrison hajafungiwa na wachezaji wa Yanga walichezewa rafu mbaya. Au wachezaji kama vile nani anaitwa Sospeter Bajana, kwa nini hajafungiwa?
Kwa nini hawakufunga? Bajana, Sospeter Bajana, I mean, Ndio.
Vitu kama hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanataka kujua.
Wakina Mtenje na wale wengine ambao wamecheza fouls za mwanzo ambazo walishaadhibiwa kwa kadi za njano.
Ndio iko ambacho mashabiki wanataka kujua. Simply ni kwamba mwamuzi hakuchukua decision kwenye issue ya Morrison ya kuona.
Yeah.
Kama ukuona maana yake inaenda kwenye kamati huko ndo anaamua. Kama angeamua pale pale mwamuzi labda yellow au red isingeenda kwenye. Sasa wale wengine wakina Inonga mwamuzi aliona. Niliona alikueleza watu wa Yanga kitu hicho.
Akatoa
Mwamuzi aliona na akachukua adhabu. Ni bora ile ambayo
mwamuzi anaitoa adhabu.
yani ni bora ile Inonga alomchezea Sure Boy. Kwa mashabiki wa Yanga it's either mwamuzi asingeona au angempa Inonga red card. Lakini ukimpa yellow umemsalimisha. Hata Morrison tukio la juzi la kumkanyaga nani Lusajo, mwamuzi angetoa labda yellow card, angekuwa amemsalimisha tu Morrison, kwa sababu kamati isingekaa na kujadili.
Lisingeenda kwenye kamati.
Kwa hiyo vitu kama hivi mashabiki lazima wawe wanavielewa kwamba jinsi gani maamuzi yao ya kijinga yanavyowanufaisha wachezaji ambao wanafanya rafu hatarishi.
Yes.
Unampa yellow card ambayo alistahili kupata red card. Ukimpa yellow maana yake hata kwenye kamati ya bora angesema hiyo mi incident sijaiona.
Kuna adhabu zinasababishwa na
Lakini bado hebu mnikumbushe George, inanipa shida kuona ile tukio la Jobu. Diki alipewa yellow card siku ile baada ya kumkanyaga mtu.
Nani Bajana?
Diki siku ile, sio jana, kuna mechi moja Diki aliadhibiwa mechi tatu wakati fulani.
Yeah, mechi na Mbeya City msimu uliopita.
Alipomkanyaga yule mtu alipewa yellow card.
No.
Hakupewa.
Hakuwa na yellow card.
Hakupewa yellow card pale. Na ndio maana tukio likaenda kuamuliwa nje.
Yes, ilienda kwenye kadi.
Oh.
kwa hiyo kuna maamuzi fulani ambayo yanatoka katika kamati yakisababishwa na makosa makubwa ya waamuzi.
Yeah, kwa sababu
Mwamuzi akiakti vizuri uwanjani
Uwanjani kamati haikai
kamati haiwezi kukaa kwa ajili ya tukio hilo. So for instance, kama ambavyo amezungumzia Edo kwamba Inonga angepata red card, Mtenje angepata red card, kamati singezungumza chochote. Ile yellow card kwa rafu kama zile, manake kamati haiwezi kujadili mchezaji, itajadili mapungufu ya mwamuzi.
ya mwamuzi
ya mwamuzi. Na ndio maana katika hizi rafu za zani za Sospeter Arajiga ndio maana
Ameingia kikangoni.
ameingia kikangoni huko, anaenda kwenye kamati sasa.
kikangoni, na ile mpira ambao na ule mpira ambao umetoka nje ukaingizwa ndani na Romalisa, ndio maana Komba anamuonea huruma sana kwa sababu ni top na nini sana.
Komba.
Yes, unajua mimi nilivyoona vile tu nikahisi bwana kuna watu wengine wanaponzwa, unajua eh?
Sijui kwa nini hakuona.
Wanapozwa na nini?
Komba pale ni
Ngoja mimi nikwambie, sisemi kwa nia mbaya, lakini kuna wako watu wengine ambao huwa mara nyingi ni innocent, lakini kwa sababu tukio limetokea kutokana na Na issue ambayo imewajumuisha wenzake na mwenzake ndio kafanya mistake ambayo ilikuwa iko wazi.
Hapo kwa mfano
Ya ndani ya Arajiga anadili nayo mwenyewe. Komba nadhani amepelekwa kwa sababu ya ule mpira ambao utakuwa ni hivyo kwa sababu yeye ndiye anachunga mistari.
Unadhani, hauna uhakika, lakini
Ule mpira ambao Lomalisa aliuingiza ndani ukiwa uko nje, kwa sababu yeye ndo anachunga mstari. Lakini zile rafu za Banyana kwamba